Karibu katika Simulizi Club. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0743 21 75 23. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mwandishi ni Muhammad Lupinga. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi hii ya Nenda Kuzimu. Saa kadhaa mbele, Mike anamjulisha kama wasaa umewadia, inabidi watoke pamoja. Monica anaenda chumba cha kubadili nguo, anatoa vazi lake, anavaa vazi la nyumbani. Anakutana na kijana wao bosi, anamvisha saa, haina mwanga wala mlio, rangi nyeusi kaa ngozi ya Monica. Yale yale wanafika kwa Mike, anampora simu na funguo za nyumba, anamkabidhi meneja. Monica hana wasiwasi vile tayari mkononi ana saa. Asubuhi na mapema, Mike anaamka kitandani, anaenda bafuni kuoga. Anatoka na mkuta Monica kajilaza sakafuni. Hakutaka kulala naye kwa mambo aliyomfanyia. Anamtazama kwa nukta chache, kichugu kilichoinuka juu, akipiga kofi kali. Monica anakoropoka. Kumekucha mama, vaa uende kwenu. Naenda kuoga kwanza. Hapana, utaoga kwako, sina huo muda wa kusubiri. Mike, naomba nijitakase. Nimesema hapana. Anamrushia nguo zake. Monica anaziokota, anavaa huku akivimbisha mashavu. Watoka akifuatana hadi uani kwa Mike. Anaingia ndani ya gari, anamwamuru Monica afungue geti. Anafanya hivyo, linatoka nje. Monica anarudisha geti. Mike anashuka katika gari kutaka kumsaidia Monica. Ashtukia konde kali linashuka mashavuni kwake. Anaenda chini bila kutarajia. Anasimama upesi katika namna ya kipekee. Anamrudi yule aliyempiga. Wanazipanga. Kabla hajaanza kusoma msomo vyema, wanatokea wengine wawili. Mike dhidi ya watatu. Anawachakaza kisawasawa, lakini nao hawajaenyeka. Wanamsulubu Comrade Mike kwa kadiri walivyojiweza. Mzee anamtaka akiwa mzima. Mmoja anasema, over my dead body, siendi popote wasi nye. Mike anawalaza chini upesi, anainuka anajipanga upya. Vijana wanatazamana na kurupuka mithili ya mbogo na kumvaa kwa pamoja. Mike anarudi nyuma na kujigonga katika mlango wa gari. Panabonyea, anatukana tusi langoni. Anaona anapoteza muda, anafungua mlango wa gari haraka. Anachoma bastola. Kabla ya kupiga, anashtukia rungu limetoka katika mkono wake wa kuume. Bastola inadondoka chini. Anatazamia kuifikia, haifikii. Teke la uso linampata pasipo kupenda. Anamtazama alipiga rungu ni Monica. Anapata picha, pengine walipanga mpango wa kumtia nguvuni. Anawaza inawezekanaje? Mbona alichukua tahadhari zote za msingi? Bado hajainuka kutoka pale alipoangushwa. Monica anamkalia kwa mbali, anamwonyesha saa aliyovaa mkononi. Wow, I didn't see that coming, Mike anasema akistaajabu ya Monica. Kijana anaibonyeza kumwonyesha kama ni simu na si saa kama alivyodhani. Anajilaumu kwa kukosa umakini. Ashusha pumzi, anainua kichwa. Kumbe Monica ulikuwa nao hawa. Unadhani hii ni shepo kufanya kazi ba? Hata mimi nilishangaa. Kwa utamu wa jana nilipanga nikuweke ndani kabisa we wangu daima. Kwa ujana dume gani? Kidume kama hivi tu usiitie kinyaa. Ah, jamani, sema kweli nimependa kila sekta yako. Nyamaza mbwa wewe. Monica anamzaba kofi Mike. Anatokwa na damu, anatema mate chini. Ghafla anachoma bastola aliweka mgongoni. Anataka kumtandika Monica, Lakini kabla ya kutenda ajikuta akipata maumivu ya bega. Kabla utahamaki anapata mshtuko wa pili, kwani bega lake la pili nalo linapata mushkeli. Ni risasi mbili zimezama katika mwili wake. Anaenda chini. Anatokea mtu amevalia jaketi lenye kofia ya kufunika kichwa kwa nyuma. Anajifunua, anamkuta mkuu wa majambazi, anamtazama kwa makasiriko makubwa. Ulijiona Mungu mtu? Leo umefika mwisho wako, ndorobo wewe. Wacha maneno, weka mziki. Niache maneno? Nishazamisha risasi mbili mwilini mwako, bado unaona ni maneno? Amna kitu kabisa. Sisikii chochote. Ongeza nyingine 5, 6, hata 10. Hapana, utakufa haraka. Nimepata ripoti ya ndugu yetu ulimchapa risasi ya kichwa. Nafikiria kufanya vivyo hivyo. Unafikiria? Usinichekeshe bibi, wala sikufikiria hata. Nilichomoa bastola na kumlipua pale pale. Alipata kifo kizuri sana. Nilifumua ubongo wake ukamwagika ukutani. Kama isingekuwa kituo cha polisi, basi ningeupika ubongo wake na kuulia na ugali. Nyamaza ndorobo wewe. Anabonyeza kwa nguvu mahali penye jeraha bichi na matobo ya risasi. Mike anagugumia kwa uchungu. Ghafla akiwa katika kutaka kujitetea licha majeraha alionayo na anadiriki kushika mkono jambazi mkuu, jaribio lake linafeli. Anachezea konde kali kutoka kwa kijana wa bosi. Guu lilitoa kifuani mwake. Anakohoa damu. Oh. Bosi anarudi nyuma hatua mbili, anamnyosha bastola. Mdomo unaangalia sawa sawia kabisa kichwa cha Comrade Mike. Comrade hatishiki kwa lolote. Anacheka kwa dharau, anasema, I heard the seeds coming. Ni swala la muda tu. Ndio maana nilikuwa nikiwakanyaga na risasi za kichwa nyote niliwakamata. Nimetembea na wake zenu na kuwafanya vibaya kwa kadiri nilivyoona inafaa. Yaani wewe unataka kufa lakini bado una maneno ya kifedhuli, hutaki hata kulilia uhai wako. Nani amekuambia kuwa mimi ni type ya kuombaomba? Nikishajivika mabomu duniani yangu, ninafanya kadiri nitakavyo. Mungu atanipa adhabu atakavyo nikifika kwake. Duniani nitawapa binadamu adhabu nitakavyo. Chance type. Fyatua risasi yako. Anaongeza na tusi la nguoni. Huna haja ya kuniambia hilo, lazima lije. Mkuu, malize, tuondoke, kushakucha tayari. Kijana anadakia. Subiri, unakimbilia wapi? Kwari ile ile ya awali, Mike anavurumika aking'ang'ania bastola. Anatafuta kifyatuzi. Risasi inatoka na kumtandika kifuani. Anaenda chini, mkuu wa majambazi anashangaa. Anasafiri katika lindi dogo la kifikra. Inawezekana vipi mtu aliyelambwa risasi mbili za mabegani anathubutu kusakama juhudi za ziada ili kutoa uhai wake mwenyewe? Mugma. Kabla hajakata roho, anafyatua risasi nyingine inazama katika paji la uso la Mike. Anachacharuka mithili ya kuku huku akihema haraka. Damu zinamtoka mdomoni. Ajikohoza akitoa tabasamu dogo linapotea polepole. Mike anatazama mawinguni. Anaona jinsi mwanga wa dunia aliyotendea kila aina ya baya ukipotea kinyerenyere katika nuru ya macho yake. Nenda kuzimu, mwana Isaya. Anageuka na kuanza safari ya kurudi makwao. Punde sio punde unasikia ving'ora vinalia vikija upande wao. Kabla ya kufikiria kuchoropoka, risasi zinarindima. Mvua kubwa ya risasi inanyesha katika eneo hilo. Tifu tifu mtindo mmoja, kila mmoja anakimbilia njia yake kuokoa hicho kilichobaki katika maisha yao. Monica anajitahidi kukimbia, lakini anapatwa na risasi moja ya mguuni. Anadondoka chini. Katika namna ya kushangaza, kutokana na utupianaji wa risasi usio na macho, yule mkuu na vijana wake Wazamishwa risasi za kifuani. Kundi kubwa la askari polisi linazingira eneo lote la nyumba ya Comrade Mike. Monica yuko chini ya ulinzi pamoja na vijana kadhaa walioshiriki katika mauaji ya Comrade Mike. Askari wamefikaje kwa Mike na kukuta hali si shwari? Ilikuwa hivi, siku ile ya uvamizi, askari waliendelea kuchunguza kila chumba, kila nukta, kuhakikisha hakuna kitu chenye mashaka ndani yake. Katika kufanya uchunguzi wa kina kiforensiki unaotumia mbinu na weledi wa hali ya juu katika kutambaa eneo la tukio, walibaini kuwa kuna kamera inayopeleka mawasiliano upande mwingine. Wataalamu wa tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano wa polisi katika kitengo cha upelelezi walitambua mahali halisi panapotumwa mawasiliano hayo. Wakafanya doria kadhaa wa kadhaa kabla ya kuvamia rasmi. Siku waliovamia hakukuta mtu, walienda bila Comrade Mike. Hata hivyo, walikuta watu wawili wakaweka chini ya ulinzi katika kibano kizito, wakasema kuwa wenzao wameenda kutimiza uhalifu wa kutoa uhai wa askari polisi maarufu kama Koplo Mike. Kuanzia hapo safari ikaanza kuelekea kwa Mike. Mpenzi msikilizaji wa simulizi hii pendwa ya Nenda Kuzimu, alikuwa kwenda kuzimu alikuwa ni Mike. Amekwenda kuzimu na roho za baadhi ya majambazi na watu wengine wenye haki. Baada ya kusikiliza simulizi hii pendwa, ni nafasi sasa ya kujitathmini. Kama kuna mabaya tunafanyia watu, basi tusisahau kutubu, kwani kifo huja bila taarifa, na inawezekana tunayemwona hana maana leo, kumbe anaweza kuwa anatumika na wengine na kumwona mwenye maana ili kutupotosha sisi. Mike Nenda Kuzimu. Msimuliaji wa simulizi hii ni Fadhil Kasim Kirundwa. Kanusho: majina na maneno yote yaliyotajwa ndani ya simulizi hii ni katika kutafuta uhalisia tu, lakini hakuna uhusiano wa moja kwa moja aidha na eneo ama watu. Ikiwa imewahi kutokea au kuja kutokea hapo baadaye, basi tazamwe kama sadifa tu, lakini si dhamira ya mwandishi. Asante kwa kufuatilia Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Wasiliana na Simulizi Club kupitia simu namba 0743 21 75 23. Asante mpendwa msikilizaji wa simulizi hii ya Nenda Kuzimu.